Sina muda wa kupoteza na naanza na hivi. Lambwiso lambwiso lambu kisokolo kwinyu huyu.
Unajua nini familia yangu? Sina mtoto wa kiume. Na sifa mtoto wa kiume yoyote ni kupambana. Mzee, inabidi tupambane mpaka jasho letu la mwisho, kwa sababu kwenye familia zetu sisi ni tegemezi. Tofauti yetu ni moja tu. Kwenye familia yako wameanza kuzaliwa dada zako, ukapata wewe, lakini kwenye familia yangu nimeanza kuzaliwa mimi, wakapata ndugu zangu. Kwa hiyo familia zetu zinatuangalia sana, inabidi sisi tupambane ili wao waweze kupata riziki. Lakini kuna kitu kimoja nimekiwaza, inabidi tupambane sana kwa muda huu, tupige mishindo ya maana. Ili lolote likikaa mbele yetu, inabidi tusijiulize maswali, inabidi tulifanye kwa haraka sana, kwa maana inabidi sasa hivi tupige madili makubwa, madili ya maana, tuweze kupata mshindo wa maana, tuachane na hii kazi, kwa maana hakunaga tunzo ya watu wabaya. Inabidi tuachane na hii kazi, tusije tukaja kuambulia hadi mzee.
Hiyo tu familia yangu. Yaani kwanza sasa hivi haina kutilitili. Dili lolote litakalotokea mbele sisi tunasebenza. Ujue si masela. Vile vile na mwalibaruza yule pale sela, japokuwa kuna muda anakuwa na miamko ya kishamba. Kikubwa kilichobaki hapa ni kuhakikisha tunapiga madili mpaka tunapiga mshindo wa maana. Tukishapata mshindo wetu wa maana tunakuwa ya pipa mpaka kwa Madiba usi. Yaani tukirudi huku sisi tunarudi na mkoko, tuje kuishi kizembe kama hivi.
Oya, macho macho machari kumdesa, sijawahi kukupinga ustazi. Hizi hapa hizi.
Sasa ndio.
Yatuchanganya maganiko paka bamayo baba.
Kitendo ulichokifanya sijakipenda. Uchizi uliokuwa nao sio uchizi usiojielewa, ni uchizi unaojitambua kabisa. Unajua kuvaa, unajua kula, unapajua mpaka kwenu. Na ningetaka kukuua, mimi ningekuua zamani sana. Ila nimekuweka hivyo kwa sababu sitaki ushirikiane na jamii kwa jambo lolote la msingi. Na sababu ya kukuacha kwenye aliyo naijua mimi mwenyewe.
Eh? Sasa wewe unampangiaje mfungwa aliye huru sehemu ya kwenda? Mimi ndo najitolea maamuzi mwenyewe wapi niende na wapi nisiende. Tena sipingani na wale waliosema kwamba lisemwalo lipo na kama lipo linakuja. Ukweli na haki utapatikana katika chumba cha wachambuzi, na kwa hayo unayoyafanya uchambuzi unaendelea. Wewe unaniletaje mazoea? Wewe unanizoea zoea, unanijua mimi? Huo ndio ufyonto ambao sitaki mimi. Nakataa mazoea, watu mnanizoea zoea vile mnavyojisikia wewe. Sitaki mazoea. Tena sitaki ufyonto golo kabisa mimi. Msiniletee ufyonto.
Asa endelea kujitia uchizi wako fresh. Shenzi.
He? Muone yule. Sasa hiyo miogo unaianikaje baharini? Ianike juani ili ikauke. Sasa hapo unavyoweka baharini itakauka au utaleta unyevunyevu ili ivunde? Vitu vingine tumieni akili. Nyie mwambiweje? Hayo ndio mazoea ambayo siyataki mimi. Wewe unaniletaje mazoea? Wewe unanijua mimi?
Sasa mwanamke, kama unavyojua hapa kijijini mchinjaji ng'ombe ni huyu mmoja. Kwa hiyo nimekosa ubongo. Nimekuletea bandama. Shika.
Mimi nadhani wakati nazungumza na wewe niliongea kwa Kiswahili fasaha na atakuwa umenielewa vizuri. Sikuongea Kiingereza mimi kusema kwamba hujanielewa. Nimekwambia mimi ninachotaka ni ubongo. Sasa ungechagua wewe kama wabata au wa ng'ombe, lakini mimi shida yangu ni ubongo na si mabandama.
Sasa wewe mke wangu unataka mimi nifanye nini? Kwa sababu nimefika pale mtu kashachukua kichwa na kichwa ndo chenye ubongo. Ina maana mimi nimtafute mtu aliyochukua kichwa ni anipe ubongo? Linawezekana hilo?
Kwa hiyo unashindwa kufanya kitu kwa sababu ya kunilizisha mimi mke wako na mwanao, si ndio? Sasa ulishindwa kununua hata bata moja au ulitegemea kwamba mimi nataka huo ubongo ili nile nishibe? Shida yangu ilikopo mimi ninywe supu ya ubongo wa bata au wa ng'ombe. Imradi tu kiu yangu ya supu iishe. Sitaki hayo mabandama yako. Nachotaka mimi niletee ubongo.
Sasa wewe mshari wewe, unatafuta huu ni ugomvi. Bata moja anaweza kutosha ubongo wake. Labda ninunue wawili, watatu, wanne, watano, wa sita, wa saba. Mimi naweza kuwapatia wapi hao na hiyo fedha nitaipatia wapi? Sikiliza basi. Utake ndivyo hivyo hivyo, usitake ndivyo hivyo hivyo, shika.
Eh bwana eh. Afu unajizima data, si ndio? Sasa iko hivi. Sina shida na mabandama. Sasa kama inawezekana chukua mabandama yako mpelekee babu yako mzee Kimimbi. Kama mabandama yake amefeli yatamsaidia. Mshenzi wewe.
Wewe mbona bibi yako Nyabwanga mimi sijamtukana? Wewe sasa umevuka mipaka. Wewe mbona bibi wewe?
Jamani jirani nakufa! Naulia jamani.
Wewe.
Ui, hii size yangu leo. Mama
Wewe kimya! Banga tot gu.
Bondi anataka piga. Mbwembwe. Mama. Nisamehe, sirudii tena. Mke wako leo umenipiga sana. Ai, mtoto kashika nyongo. Kashika roho, kashika roho. Baba.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona.
Mwalimu Jiwe.
Mwalimu Jiwe. Oh. Oh. Ticha Shunda.
Habari yako?
Ah, safi. Kwema.
Kwema. Nimepitia pale staff room, nilikuwa nimehifadhi dictionary na sikuikuta. Bila shaka utakuwa umechukua, si ndivyo?
Ah, nilichukua. Nipo nayo ndani.
Basi sawa, nilikuwa nahitaji nikajisomee, maana pale nyumbani nimemwacha shemeji yako Melissa. Kwa hiyo akitoka tu nataka niendelee kujisomea kidogo.
Ah, naona viumbe leo wameambizana wavamie ngome kwa pamoja. Kwa maana hata kole wangu katoka hapa sio muda mirefu.
We, usiniambie. Mbona sijakutana naye njiani?
Itakuwa mmepishana kwa maana mimi nilikaa naye nyuma ya nyumba huku.
Itakuwa kweli. Basi sawa, nipatie mimi niende zangu.
Sawa. Dakika moja.
Binge batama baja mshifungo bakena bojuwaji juwaji bopolwa nundo shijiji shene na basomindo serikali enamemkwa basome banamala na bagikolo yogulumuka zaguli zaguli baliyo bange bakasoma bupande kamilemo bofanikisha abakafata mashariti na kunekeleka balimu shiko nyinge no shiko nyinge.
Dada, mimi nilikuwa naishia hapo. Unajua nyumbani kule hakuna mtu yoyote. Afu milango yenyewe kufikiria nimeacha wazi.
Basi sawa, maana kilichonileta huku ni usinga tu. Ngoja mimi niwahi nikaendelea na taratibu zingine.
Lakini Si ungeweka kwenye kifungashio, maana nyumbani pale vifungashio ni vingi kuliko kwenda umeushika hivyo.
Sasa subira, unadhani mimi naogopa nini? Au namhofia nani? Hii ishakuwa taaluma yangu. Ni kama asili yangu saizi. Si unanielewa mdogo wangu? Kingine, hii ni kinga. Usijali, nitafika nayo hivi hivi.
Ah, sawa. Huwa safari njema huko uendapo.
Na nyie mbaki salama.
Sawa.
Shiko nyinge no shiko nyinge wakobeta kine chini ya uvungu naletogwa na mane siri ya uvungu uvungu naletogwa na debe siri ya uvungu uvungu shilemoke shilemoke
Kijana, emcho hapa.
Nani tena ananiita? Watu tukishaanza kujipata, naanza kupatikana majao. Yesu kiama.
Ni muda mfupi tangu nimekuacha ukapumzisha hilo koo lako kutokana na adhabu ambayo nilikupatia. Sasa umefika wakati wa mimi na wewe kutimiza yale maagano yetu.
Basi sawa. I'm ready for sure. Mimi kama chawa wako. Basi unaweza ukanipa kaifa. Mimi nakusikiza kwa lolote. Tell me my wife. Eti my wife. Tell me my grandfather.
Nataka nikutume uende kwa yule mzee anayejiita asiyetajwa, yule Nyamidevu.
We. Najiona kabisa bwaga yule. Nimeshakufa, nimeshakuwa kwenye jeneza. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Unamaanisha nini unavyonung'unika hivyo? Hutaki nikurudishe katika hali ya mwanzo uliokuwa nayo?
Hamna baba, niko tayari kukusikiliza kwa lolote ndugu mtendaji. Unaweza ukanipa kaifa.
Hivyo ndivyo ninavyotaka. Haya, haraka sana sogeza hilo sikio lako hapa.
Hey! Jesus! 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 Hey, Jesus!
Endapo utaenda tofauti na maagizo yangu, nitakachokufanya utajuta.
Najuta jina langu ni lenye rangi ya chungwa, malingo yake na mwendo vinanichosha, najuta kabisa. Mwana kulitaka ndio mwana kulipata, mwana kuliwaindi ndio mwana kuliforget. I'm going to die now. Hallelujah.
yatuchanganya maganiko paka bamayo baba Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala. Binge balewaza bakopandika kinaikwaba. Bapandike heshima ikojoba yogakala. Iliyopandishwe bodola lazima upite chini ya uvungu. Ilimo sili nale na nzela nale kujala isila kushoka. Chini muno shiko nyinge no shiko nyinge bano balewaza. Shiko nyinge no shiko nyinge bakobeta kine chini ya uvungu. Naletogwa na mane sili ya uvungu. Uvungu. Naletogwa na debe isili ya uvungu. Uvungu. Shilemoke, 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 shilemoke.
Kole. Kole. Haya, una maana gani kunipa taarifa za uongo? Ulikuwa unataka niachane na mpenzi wangu, si ndio?
Taarifa zipi hizo za uongo nilizokupa? Hakuna chochote nilichokudanganya kuwa Shunda anatembea na Tangani. Na nilikwambia kwa sababu wewe ni mwanakijiji mwenzetu, msije mkagombana kwa sababu ya wageni.
Sasa mbona niliongea na Mwalimu Shunda kuhusu hizo habari? Na nilipomuuliza akakataa. Akasema kwamba huyo Tangani ndo alimtaka na yeye akamkataa.
Binti, jiulize mara mbili mbili. Kama aliweza kukwambia kuwa Tangani anamtaka na akamkataa, basi kuna ukweli ndani yake. Ameamua tu la huku kulipeleka huku na la huku kulirudisha huku. Upo?
Sasa basi, kama una uhakika na wewe ulioyaongea, naomba tumsubiri Mwalimu Shunda. Maana ametoka, ameenda kwa rafiki yake mwalimu mwenzie. Sasa naomba tumsubiri hapa ili tumuulize wote kwa pamoja tupate uthibitisho kamili.
Sipo kituo cha polisi kujibu mashtaka wala sipo mahakamani. Kama niliyokuambia mimi umeyaona ni ya uongo, potezea. Nitajua na wewe na huyo Shunda wako. Upo?
Mbona dada anajiamini sana? Au ni kweli Mwalimu Shunda ananidanganya? Ngoja nimsubiri nimuulize kwa ufasaha, anipe majibu yaliyokuwa kamili.
Ni vyema hivi ambavyo umewasili wewe. Ujio wangu wa hapa nimekuja kwa ajili ya mwalimu wako. Kuna mwanadamu ambaye nimekuja naye, lakini hayuko kwenye hali ya kawaida. Lakini taratibu zote nitamwelekeza mwalimu wako, na hata huyo ambaye amelala hapa hajui chochote kinachoendelea, maana baada ya kuingia tu kuna jambo ambalo nimeifanya. Na mwalimu wako nafahamu kwamba ametoka kwenda kuchimba dawa kwa ajili ya huyu mwanadamu. Hivyo atakaporudi mfikishie juu ya taarifa za ujio wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Mjomba, kiukweli mimi nimechoka. Yaani nimechoka na nimechoka na haya matatizo hapa nyumbani. Kila kukicha linaibuka jipya. Ili halijaisha linakuja hili. Ah, kiukweli mimi nimechoka. Hii familia ishaanza kuwa ngumu sasa.
Sasa wewe ukisema uchoke na mimi nisemaje? Naitembea juani kila siku kama nasaji laini hivi. Eh? Hai, kinachokuchosha wewe nini?
Kwenye mizunguko yangu si nimekutana na kijana, kaanza kunihadisia mambo ya Baruza. Ananiambia akakutana na Baruza huko anakimbizwa tena anakimbizwa hai hai. Hapa hivi ninavyokuambia sijui kakamatwa na polisi, sijui yuko wapi. Yaani sielewi, sielewi, nimechoka.
Mkunde. Hauna maziwa?
Hamna mjomba.
Viazi vikavu.
Hamna.
Ah! Kitu hamna. Mtaniua na pressure sasa, mtaniua mimi. Ah.
Sasa hiyo pressure, maziwa, viazi vikavu na taarifa nilizokupa wapi na wapi? Hiyo pressure njaa. Na usiseme tutakuua, sema watakuua. Mimi nitoe kabisa huko, simo. Kwa sababu mwenyewe mhangaikaji kama wewe. Naomba nitoe.
Unajua Mkunde, Baruza mimi nimekutana naye. Baada ya kukutana naye akaniambia, mjomba, naenda kufuta kamba kwa ajili ya kumalizia kibanda changu. Nikamwambia sawa mjomba, nenda usichelewe. Sawa. Wewe unaletea taarifa hizo. Ah! Na watoto nyie. Ah.
Basi ndio hivyo. Kwa hapa cha kufanya mimi, acha niende huko kituo cha polisi kwanza. Kituo kikubwa hapo, nikamwangalie. Kama nitamkuta hapo, nisipomkuta tujue tunafanya nini. Maana hapa nishachoka mpaka akili.
Ah. Sawa, sasa kabla ya kwenda. Na taarifa nikata maini hapa. Kule kwa mganga kule. Mambo yametiki. Mambo hivi. Sasa wewe utaniambia bwana na kukabidhi ndugu yenu ambaye ni Kibiriti.
We.
Yeah.
Ah, alhamdulillah. Asante Mungu. Hatimaye amesikia kilio chetu. Mimi Kiberiti akifika tu hapa, nitafanya juu chini na siwa nimrudishe. Tukae wote hapa na wadogo zangu, maana ndo furaha yangu. Nitafurahi sana kwa kweli.
Na mimi sitochelewesha. Hapo hapo kama si wakirudi. Wote wakafika hapa. Aya Mungu. Si wanamcheza mjukuu wangu. Chereko chereko mwana sio wako.
Chereko chereko. Basi mjomba. Acha mimi nikahangaikie hilo la Baruza kwanza. Ili tuje.
Sawa, ufanye haraka.
Ai.
Leo wahi kurudi sasa.
Sawa mjomba.
Haya. Usisahau viazi vikavu sasa.
Wewe mimi umeshindwa kula miogo ndani humo inakaukia humo. Hiyo njaa.
Niwe miogo kila siku mimi nimekuwa mdudu wangu hii. Na viazi msimlea mimi nitamlea nani?
Kiepe! We Kiepe! Kiepe!
Amuyama. Amuyama.
Muda wote nakuita ulikuwa wapi? Na nilikuambia ukae hapa, uangalie hapa nyumbani. Ulikuwa unajua fika kama mimi naumwa. Alafu umetoka, ulienda wapi? Mpaka yule kiumbe wa ajabu anaingia anakuja kunitoa zina yangu alionipa yule mzee sotaji. Na nilikwambia fika ukae hapa.
Maskini, maskini. Kwa hapo umevamiwa tena humo ndani.
Lakini hapo Biasimini wewe tu utaanza tena kunilaumu laumu. Kumbuka hali uliokuwepo nayo mwanzoni, umeona? Sisi tulishindwa tufanye nini? Tumeshachanganua akili tukafeli mimi na mwenzangu, umeona? Ikabidi mimi nimwambie kwamba si wakae hapa linde linde nyumbani, mimi niende kwa Kamzee Manembo, maana mwanzoni kalikutibugi, umeona? Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa eti nimeenda kuzurura labda eti nimefanya hivyo uzembe, hamna.
Sawa, nimekuelewa. Hapa kijijini kwetu pamechafuka mno. Tunatakiwa tuwe makini. Ila usiku wa leo baada ya jua kuzama, kuna kitu nataka nikufanyie. Hili upambane na adui atakayekuja mbele yako, uweze kumshinda na usimwambie chochote Siwa kinachoendelea.
Mimi hapo kusema Biasimini mimi nakuelewa. Kwanza hapa nilikuwa nishapata mawazo mawazo. Inavyoenda moja mbili moja mbili hadi sehemu natembea tembea mitaani. Haya, wakinifumania fumania wanao kuwinda wewe. Mimi nikala shai inakuwa nakata ua hivyo. Kwa nimeshapata mawazo sana. Lakini kama hivyo ulichokisema kitatimia leo. Ah wewe. Nakuwa huu mtu mwenyewe navimba kamanda, nakuwa hata nikikaa kwenye lindo, nakuwa siogopi ogopi. Umeona? Yaani kasi wasitoka ambia kabisa. Amini tena.
Sawa Kepe, nimekuelewa. Acha mimi niingie ndani, wewe fanya shughuli zako.
Yeah. Kila siku nitakufanyia kitu wewe una hisia za kuhisi mbali. Takufanyia usiku wa leo, takufanyia usiku wa leo, usiku wa leo imekuwa kama vile maombi. Usiku wa leo. Fanya chap chap watu waanze kuvimba Insta huko. Ni kupaa tu na kwenda kufanya maangamizi huko. Kwanza wewe umeshaanza kustarehe kabisa. Kitokea tu jambo lolote mimi unanituma naenda na sababisha mauaji huko, narudi kama ndo natulia kwenye lindo. Sasa kabisa Yasimini wamekatoa kolomeo. Haki ya Mungu vilama lama vingine. Oh, mara mentoa hazina ndio kuwepo nayo mwanzo. Mara sasa hivi mara umekuwa mzembe mzembe. Watu mimi nahangaika ili kenye kapone akaletea matana namna gani.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu hatujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza.
Haina haja ya kuniogopa. Dhumuni langu la kuja hapa ni kwa ajili ya kuongea na wewe. Hayo majuto ambayo umeyapitia kutokana na kosa ulilonifanyia, basi natakiwa hivyo hivyo kufuata kile ambacho nitakachokuelekeza. Kile ulichokisikia kuhusiana na kaka yako ni kutokana na makosefu ambayo ameyakosea juu yangu. Tulikuwa na vitu vingi ambavyo tunashirikiana, ila yeye akaniendea kinyume. Hivyo kutokana na masononeko yenu nitaondoa vilio vyenu juu ya kaka yenu. Na kuna mwanamke ambaye umeweka mahusiano naye. Huyo mwanamke ni mke wa mtu. Unatakiwa haraka sana kuachana na huyo mwanamke, maana itakuwa ni hatari kwako, pia ni kudhulumu nafsi ya mwanaume mwenzio.
Ina maana Odo ina maana Odo ni mke wa mtu kama shemeji alivyokuwa akiniambia.
Ndiyo, na hata shemeji yako pia hakukuongopea juu ya hili. Ni ukweli ambao amekufahamisha. Na hiki kijiji chetu kwa wakati huu kimechafuka, na kaka yenu alikuwa anahusiana katika haya ambayo alikuwa anaendelea. Hivyo nusuruni nafsi zenu. Unatakiwa kwa wakati huu kurudi ulipotoka, uende ukachukue familia yako na kuondoka katika hiki kijiji, wewe, dada yako pamoja na shemeji yako.
Sawa.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu hatujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa.
Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa.